Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, ambapo kwa mujibu wa CAF wamepanga mchezo huu kuchezwa tarehe 15 ya mwezi Septemba mwaka 2024 na klabu ya soka ya Simba mechi yao ya kwanza wataanzia ugenini hiyo Septemba 15, na mara baada ya kumaliza mchezo huo moja kwa moja watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa mkondo wa pili, na matokeo ya jumla kati ya mchezo wa Al Ahly Tripoli dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yatakwenda kuamua ni klabu gani ambayo moja kwa moja itakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba mapema tu tayari wameshawatuma wawakilishi wao wakiongozwa na mratibu wa Simba hapa tukienda kumwongelea Abbas Tarwawa, wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kuandaa maandalizi pindi ambapo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitakapowasili katika ardhi ya Libya, basi kiweze kupata sehemu nzuri ya kulala, yani hoteli nzuri, usafiri mzuri, sambamba na viwanja vizuri vya kufanyia mazoezi. Sasa kuelekea katika mchezo huu, fahamu klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli waliweza kuandika barua kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kuwaomba katika uwanja wao ambao watakwenda kuutumia, basi moja kwa moja uweze kuingiza mashabiki, kwa sababu tunashuhudia katika mechi ya raundi ya awali ambayo Al Ahly Tripoli walicheza dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibari ilichezwa bila mashabiki kutokana na kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF liliweza kuwapiga stop klabu hii kutumia mashabiki. Sasa ni kwamba mechi ya Simba na Al Ahly kupigwa na mashabiki kwa sababu shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuridhia ombi la klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli mashabiki wake kuweza kuingia uwanjani. Tunanukuu taarifa ambayo imeweza kutolewa. Taarifa inasemaje? Inasema hivi: shirikisho la soka barani Afrika CAF limekubali ombi la klabu ya Al Ahly Tripoli kucheza na mashabiki kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 15 Septemba 2024 majira ya saa 10 jioni kwa saa za pale nchini Libya, lakini ni saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania. Awali shirikisho liliweka pingamizi kwa klabu hiyo na kuto kuwatumia mashabiki wake kutokana na kuwa na rekodi za kufanya fujo uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya timu hii kufanya fujo uwanjani, shirikisho wakawapiga stop mashabiki wake kuto kuingia uwanjani. Kwa hiyo mara baada ya kucheza mechi za raundi ya awali dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibar, mechi mbili ambazo zilipigwa pale nchini Libya, basi kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli wameuona ukubwa wa Simba, ni klabu kubwa ambayo ina nguvu kubwa. Kwa hiyo pia wanahitaji sapoti kutoka kwa mchezaji wa pili ambaye ni shabiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Ahly ndio hivyo, kupitia CAF wameweza kuwaruhusu mashabiki waingie uwanjani, lakini taarifa za ndani ni kwamba CAF wameweza kuwapa onyo kubwa kwamba mashabiki ambao wataingia uwanjani hawatotakiwa kuingia na vitu vyenye ncha kali, sambamba hawaruhusiwi kufanya fujo katika mechi dhidi ya Simba, kwa sababu wakifanya fujo moja kwa moja wanaweza kufungiwa tena kuto kuingiza mashabiki katika mechi zao ambazo watazicheza kama wakifanikiwa kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo ni habari ambayo kwa upande mwingine Simba tayari wameshaipata, kwa sababu mratibu wao Abbas tayari alishatangulia kule na ameweza kuripoti hivyo kwamba tayari klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli wameweza kuruhusiwa kuingiza mashabiki uwanjani kuelekea katika mechi dhidi ya Simba. Tunaamini Simba ni klabu kubwa ambayo tayari imeshacheza na vilabu vikubwa kama klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale Misri ambayo ina mashabiki wengi kuliko Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo kwa hiki Simba si kigeni kwao, cha msingi tu ni kusikiliza kile ambacho kocha wao anaambia, na tunaamini Simba watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Nini maoni, ni mtazamo kwa CAF kuiruhusu klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli kuingiza mashabiki uwanjani? Dondosha maoni yako kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Unaona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.